Lakini kuna mambo yanaweza yakatokea nje ya mipaka ya nchi yetu yakaathiri biashara ya utalii hapa nchini. Mfano sasa kuna huu mlipuko wa kirusi cha corona ambao umetokea huko Wuhan, China. Tayari kunaanza kuwa kuna tishio la wasafiri duniani kwenda katika maeneo mbalimbali. Lakini anaweza akatokea makatazo mbalimbali tu, threats mbalimbali tu kama ambazo huwa zinatolewa. Kwa mfano hapa kulitokea uzushi fulani kuhusu Marekani kuzuia Watanzania kwenda kule. Kwa hivyo huwezi kujua migogoro ya kidiplomasia kama hiyo inaweza ikatufikisha wapi. Lakini ukitazama kwa umakini sana unaona sekta ya uhifadhi inaweza ikaathirika kwa kuwa tu kuna mambo yametokea nje ya mipaka ya nchi yetu ambayo yanaathiri biashara hapa ndani. Nini kifanyike? Ni lazima bodi mtafakari na muangalie kwamba kuna mambo ya namna hiyo yanaweza yakatokea, na siku yakitokea tufanye nini? Kwa sababu sasa tuna hifadhi za taifa nyingi na huko mbeleni tunafikiria pia kuongeza zile marine parks. Kabla sijamaliza muda wangu, Mungu anisaidie, nataka kuongeza marine parks zije huku ili kuunganisha na utalii wa ndani ya maji. Sasa changamoto ambayo inaweza ikatokea ni namna ya kumanage haya maeneo wakati kipato kimeshuka. Tunafanyaje? Ni lazima kama board, kama chombo cha kimkakati, kama alivyosema Kamishna Kijazi kwamba mbuni mbinu za kuwa na uhakika wa kuingiza pesa mbali na shughuli ya utalii. Kwa hivyo ni lazima mtafakari, mje na mbinu za namna ya kuwekeza siku ambapo mna kipato, ili muweze kuzalisha kipato kingine mbali na kipato ambacho kinatokana na shughuli za utalii, kwa sababu tu ya value ya maeneo ya uhifadhi ambayo mnayalinda.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada hizi, ningependa kuchukua nafasi hii kukuarifu kwamba miundombinu ya hifadhi nyingi imeathirika vibaya kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Hali hii imesababisha adha kubwa kwa wageni, na hali hii inajionyesha wazi kwamba hata idadi ya wageni inazidi kupungua, wakati tunategemea kwamba msimu huu ungekuwa na wageni wengi hadi mwezi wa tatu. Na hii inatokana na ukweli kwamba maeneo mengi ya hifadhi hayafikiki kutokana na miundombinu kuharibiwa na mvua. Tunafanya jitihada za dhati kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba wageni hawakwami kabisa, lakini tunayo kazi kubwa mbele yetu ya kuboresha miundombinu hii. Kwa hiyo, pamoja na kuzindua bodi hii, mojawapo ya jukumu kubwa la bodi ambalo watalifanya kama vipaumbele ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya hifadhi inaboreshwa ili kuweza kufikia viwango ambavyo vinakidhi matarajio ya wateja, hasa ikizingatiwa kwamba tunakaribia kuwa na msimu wa utalii ambao utaanza mwezi wa sita mwaka huu. Lakini pia hali ya kudorora kwa utalii inachangiwa na kuibuka kwa homa ya mafua ya virusi vya korona ambayo imeanzia China. Kutokana na ukweli huo basi kwamba miundombinu imeharibika, lakini kuna homa ya mafua ya virusi vya korona, tunaona kwamba kwa mwaka huu wa fedha shirika halitaweza kufikia matarajio ya makusanyo ya mapato, lakini matumizi yatakuwa ni makubwa katika kuboresha miundombinu.
Alinielekeza kusimamia uhifadhi, na sisi ameeleza juhudi ambazo zinafanyika. Alinielekeza kuendesha shirika kijeshi. Naamini tumefika hapo kwa kuanzisha jeshi usu. Aliniagiza kusimamia ukusanyaji na matumizi ya mapato. Nafikiri katika sekta hii tumefanya vizuri, na kulikuwa Na kipindi kilipita karibu miaka 10 kulikuwa na mvutano kuhusu concession, fixed concession fees. Nafikiri hili tulilimaliza. Aliniagiza kupambana na ujangili, wote ni mashahidi. Mimi nimetokea Tarime, nilikuwa nyumbani. Wale ambao nazungumza nao wanaliheshimu sana jeshi uso. Wanasema hawa si wa kucheza nao. Aliniagiza kuondosha mifugo ndani ya hifadhi zetu. Nafikiri hili limetekelezwa pamoja na taasisi zingine kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia akasema iwapo kuna sheria zinaleta vikwazo katika utekelezaji zirekebishwe. Nafikiri hili liko katika ngazi ya wizara. Mheshimiwa Waziri, napenda nimpongeze CC, management na watumishi wote wa TANAPA kwa kazi nzuri waliyofanya.